Mwanadamu, unajua thamani ya pumzi yako? Jina langu mimi ni Lambert Bayana. Mwalimu mmoja aliingia darasani kisha baada ya salamu akauliza swali. Wanafunzi wangu, unafikiri kitu gani ni cha muhimu sana kwenye haya maisha? Mwanafunzi mmoja akanyosha mkono akajibu na kusema, mwalimu, mi nafikiri ni pesa, kwa sababu pesa ni jawabu ya mambo yote. Ndio maana tumekuja kusoma ili tupate pesa. Mwanafunzi mwingine akanyosha mkono akasema, mwalimu, mi nafikiri ni elimu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa fahamu zetu. Tungekuwa hatuna elimu, hata pesa yenyewe haina maana. Mwanafunzi mwingine akanyosha mkono akasema, mwalimu, nafikiri jambo la msingi kwangu hapa ni chakula, maji, mavazi na ulinzi, kwa sababu tunahitaji elimu pamoja na pesa ili tutafute mahitaji hayo manne kwenye maisha yetu. Mwalimu, hata tukiwa na elimu kubwa kiasi gani na pesa nyingi kiasi gani, hakuna ambacho tutatafuta zaidi ya hayo manne. Mwalimu wao akavuta pumzi kwa nguvu, alafu akawapongeza na wanafunzi wakafurahi sana. Akasema, ni kweli wanangu, mmejibu vyema sana. Kila mmoja amejibu kwa mtazamo wake binafsi, lakini kuna zaidi ya vyote. Mwanadamu alipoumbwa alipewa mwili, lakini ili mwili uweze kuishi akapewa zawadi ya kipekee kuliko zawadi zingine zote, ambayo ni pumzi ya uhai. Na hii ndiyo kila mwanadamu anaipambania ili isitoke, kwa sababu siku ambayo hutaweza kupandisha kifua na kukirudisha na kuvuta hewa safi ya Mungu, basi tutakuita jina jipya ambalo halikuwepo hapo kabla. Je, umewahi chukua nafasi ya kumshukuru Mungu kwa uhai aliyokupa, tena amekupendelea sana kiasi kwamba hata utende dhambi kiasi gani, bado asubuhi unaamka, unapumua na hiyo pumzi aliyokupa, na kutubu hujatubu bado, na bado unalalamika sana kwa vile ambavyo mambo yako hayaendi. Lakini pia anakukumbusha kwamba mbona hujanishukuru tu kwa hiyo pumzi aliyokupatia. Mwalimu wao akawapa mfano mmoja. Baba mmoja alikuwa tajiri sana, mwenye pesa nyingi, na alikuwa na kampuni kubwa sana ambayo kwa siku ilikuwa inamuingizia pesa nyingi sana. Lakini kuna kipindi alipata ugonjwa na akapelekwa hospitali. Alipofika hospitali na baada ya matibabu kwa siku kadhaa, daktari akamwambia hataweza kupona ule ugonjwa na ana masaa 3 tu kwa siku hiyo, na gharama zote za kulipia na kila kitu akikamilishe kabla ya mauti haijamkuta ndani ya hayo masaa 3. Akageuka akalia sana, kisha akacheka. Daktari akamuuliza, kwa nini unacheka na huendelei kulia tena? Akasema, nina pesa nyingi sana na mali nyingi mno, lakini nina marafiki wengi sana wenye mali nyingi ambao nikiongea nao wanaweza kunisaidia maendeleo ya kampuni yangu, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kununua pumzi ili niweze kuishi baada ya masaa 3. Kwa hiyo nimeona nicheke tu ili nife kwa amani, maana kila kitu kwangu hakina maana tena zaidi ya uhai nilionao. Ningeweza kumpa Mungu pesa ili aweze kuniongezea pumzi, angalau niendelee kuishi tena, lakini haiwezekani tena. Mwalimu akavuta pumzi tena akawaambia, nilichokifanya hapa ndicho cha maana sana kuliko kitu kingine chochote duniani. Usipuuzie pumzi, ni neema tu Mungu aliyotupa. Ni kwa neema tu tutumikie kusudi, wakati huu tuna nguvu. Usipoteze muda bure. Mungu amekupa pumzi kwa sababu kuna makusudi maalum kwa ajili ya maisha yako. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4, Biblia inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kuitumikia kusudi la Mungu kutokana na pumzi aliyotupa. Mungu akubariki sana.